Shalom, shalom, mtu wa Mungu, ninakukaribisha sasa tunapoendelea kujifunza tofauti ya karama na huduma, kati ya karama tisa zinazojenga mwili wa Kristo na huduma tano za kujenga mwili wa Kristo. Ukisoma kwenye Biblia unaweza ukajua kuna tofauti kati ya huduma zile tano na karama. Labda nikuelezee kidogo huduma zile tano, ambaye huduma tano zile ni ofisi kuu ambayo ipo ofisi ya ualimu, ambaye ni huduma kabisa ya ualimu. Ipo huduma ya uinjilisti, ipo huduma ya utume, ipo huduma ya kinabii, ipo huduma ya uchungaji. Hizi ni huduma tano ambazo zinaukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwenye hizi huduma. Mungu anaweza kumtumia mtu kwa karama akasema kwamba nina huduma ya unabii, kumbe ametumiwa kwa karama ya unabii. Sasa ninataka angalau tujifunze hilo ili kusudi muache kuchanganywa, kushindwa kuelewa kati ya tofauti ya hizi huduma na karama. Kwa hiyo nimekuelewesha hizo huduma tano, nafikiri mnazisikia mara kwa mara. Kuna mchungaji, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna nabii, kuna mtume. Kwa hiyo hizi ni huduma tano ambazo zinaukamilisha. Hizi ni ofisi tano. Hawa ni watendakazi pamoja na Mungu. Hizi ni ofisi, lakini unaweza kuwa na hii huduma lakini ukawa na hizi karama tisa. Huduma huo ni wito ambaye Mungu anauacha ndani yako, anauachilia ndani yako, lakini hii karama unaweza ukaiomba. Zipo karama tisa zinaujenga mwili wa Kristo, ambazo hizo ndio ambazo ninataka kidogo tukazielezee kidogo hizo karama. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza kuanzia Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 kuanzia pale mstari wa 7 inasema hivi: kila mmoja hupewa roho kwa ufunuo wa Roho kufaidiana. Maana mtu mmoja hupewa neno la hekima. Hiyo ni karama. Hekima ni karama, sio huduma. Hekima ni karama ambayo ni ya kwanza. Na mwingine hupewa neno la maarifa. Hiyo ni karama pia. Neno la maarifa ni karama. Mtu anapewa neno la maarifa, utakuta mtu ni mbunifu. Nitakuja kuzielezea, lakini nataka nikwambie hizo karama tisa ambayo tuko kwenye pili, ambayo ni neno la maarifa. Mstari wa 9 anasema, mwingine imani katika roho yeye yule, mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule mmoja. Na akasema mstari wa 10, mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii. Hii ni karama ya unabii, sio nabii, karama ya unabii. Kumbuka kuna ofisi ambaye ni huduma kabisa ya unabii, lakini kuna karama ya unabii. Ndio maana mtu anaweza kutumiwa, jicho la rohoni linaweza likafunguka kwa ajili ya kusudi fulani. Mungu akamtumia kwa ajili ya kusudi fulani, akatumia sasa hii karama ya unabii. Mtu asipoelewa anaweza kusema mimi nimeshakuwa nabii ama yule ni nabii. Hapana, kuna karama ya unabii hii unaiomba kabisa. Ndio maana unaambiwa anayetoa ni Roho yeye yule anayeweza kukupa, anaweza kukupa neno la maarifa, neno la hekima, ndio huyu huyo ambaye anaweza kukupa pia karama hii ya unabii. Na nyingine kupambanua roho, na nyingine aina za lugha, na nyingine kutafasiri lugha. Lakini hizi zote huzitenda Roho yeye yule mmoja, akigawa kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo hizi ni karama. Kuna karama ambayo ni ya imani. Unaomba kabisa, Bwana, ninaomba karama ya imani, kiasi kwamba mahali ambapo unaweza ukapungukiwa imani, unaweza ukaiomba hii karama ya imani. Vile vitu ambavyo imani ya kawaida ile inashindikana, unakuwa na karama ya imani. Kuna watu ambaye wana karama ile ya imani. Kwa mfano, ninaweza nikawapa mfano kwamba kwenye Biblia Yesu Alikuwa anatembea juu ya maji. Mwanafunzi mmoja akamwambia, kama ni wewe nataka nije. Yule alitumia pia karama ile ya imani, manake lile jambo la kuthubutu, sio kwamba wengine walikuwa hawana imani kama ni Yesu, walikuwa nao. Kitendo cha kutembea kwenye maji alitumia kama ile karama ya imani pia. Kwa hiyo alitumia hiyo karama ya imani. Kuna karama ya maarifa. Hii ni uwezo ambaye unaweza ukaomba Mungu akauachilia ndani yako ukawa na maarifa, na unaweza ukawa na karama hii ya maarifa ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni nabii, ikiwa wewe ni mtume, ikiwa wewe ni mwalimu, mwinjilisti, unaweza kuwa na hizi karama, maana zipo kwa ajili ya kukamilisha na kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo hizi ni karama, na ndio maana ukisoma pale mwanzoni, hampaswi kuzikosa ama hampaswi kuzijua hizi karama. Kwa ni za muhimu kwa mtu ambaye wewe ni mwamini, ni Mkristo, unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na unaishi katika hii imani. Hizi karama ni za muhimu sana. Kuna karama ya uponyaji, hii inaombwa, mtu anaweza akaiomba karama ya uponyaji. Hii inapita saa tu ambaye Mungu anataka kufanya jambo, kama anataka kuponya, anaweza akairuhusu hiyo karama ya uponyaji ikapita kwa wakati huo, lakini kwa muda mwingine yani inapita kwa muda huo na inaweza ikakata, ukaja kuiomba tena muda mwingine ikatumika hiyo karama ya uponyaji. Kuna hii ya kunena kwa lugha, aina za lugha. Utakuta mtu ana karama ya kunena kwa lugha, anaanza kunena kwa lugha hata kama ni masaa 6, ananena kwa lugha, ana karama hii ya kunena kwa lugha. Lakini kuna mwingine anafasili zile lugha, kwamba anaponena huyu kwa lugha, kuna mwingine amepewa karama ya kufasili, ya kutafasili ile lugha aliyokuwa anaongea. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ananena randerebobo shayataboko, huyu anatafasili kwamba labda anatamka wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo hii inatumika karama kufafanua au kuelezea aina ya lugha ambayo mtu alikuwa akinena. Kwa hiyo hizi ni karama na anayezifanya ni Roho yeye yule Mtakatifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, zitake hizi karama, zitakusaidia. Zitake hizi karama, zitakufanya unenepe kiroho. Zitake hizi karama, zitakufanya usipungukiwe. Zitake hizi karama, zitakufanya uwe una maongezeko mara kwa mara. Zitake hizi karama, zitakufanya ujue unaweza ukawa kwenye kufumbua fumbo, ikatokea jambo kwamba kuna kesi kati ya huyu na huyu, kama ile kesi ambayo tuliona mtu mmoja amechinja mtoto wake au mtoto wake amemlalia amekufa, mfalme aamue ile kesi. Sasa ile ndiyo tunasema ni hekima pia, ni karama ya hekima ikiachiliwa ndani ya mtu inaweza ikatatua jambo ambalo halihitaji maombi, linahitaji hekima. Na maarifa ni kitu ambacho kinahitaji uvumbuzi, ni maarifa. Hizi ni karama ambazo zinaujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe kama Mkristo usikose hizi karama. Na kuna karama ya matendo ya miujiza. Unaweza ukamwombea mtu ukashangaa na simama. Ni karama ile unaiomba. Kwa hiyo unaomba, unaweza kuziomba hizi karama zote 9 na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo jifunze, nataka kuzijua hizi karama, taka kuzijua hizi karama, omba hizi karama, taka kuzijua hizi karama, omba hizi karama, omba karama imani, omba karama ya miujiza, omba karama ya neno la hekima, la maarifa, ya unabii, ya uponyaji, ya kufasiri lugha, ya aina za lugha. Omba hizi karama. Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu akisha kuwa ndani yako, unaweza ukafanya vitu vile ambavyo kwa uwezo wako usingeweza. Kwa hiyo ninakushirikisha ama tunajifunza hivi ili kusudi wewe uliyempokea Bwana na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukiwa na hizi karama, wewe utakuwa ni mtu wa viwango vingine. Mungu akubariki, Mungu akupe hii neema, Mungu akupe kuzijua na zitake Hizi karama za Roho, maana ni za muhimu sana. God bless you.